Habari ya wakati huu, ningependa kutoa ufafanuzi kidogo wa kisheria kutokana na mambo yanayoendelea kujadiliwa katika mitandao ya kijamii kuhusu kauli iliyotolewa na ndugu Makonda ambaye ni kiongozi katika Chama cha Mapinduzi kuhusu watu kutokwenda mahakamani bali watumie taasisi za serikali kupata stahiki ya matatizo yao. Kauli hiyo imejadiliwa sana na kumekuwa na mkanganyiko mkubwa, lakini naomba nitoe sasa msimamo wa sheria. Sheria inasemaje? Sheria inasema kwamba sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 2005 ambalo ni toleo la mwisho linasema hivi: ibara ya 107 ibara ndogo ya 107A ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Kwa hiyo mahakama ndio kauli ya mwisho ya utoaji wa haki. Ikishatoa kauli yake ndio ya mwisho. Na hapa imeelezea pia namna gani mahakama inatakiwa itoe ushauri au itoe hiyo haki. Lakini katika kutoa haki kwa mujibu wa katiba ni kwamba inatoa utaratibu, baadaye sheria zinatungwa ndogo ndogo za kutoaji wa haki. Kwa mfano, una shauri la ardhi. Kama una shauri la ardhi, kuna mahakama maalum za ardhi kwa kuanzia kwenye usuluhishi, baraza la kata au la kijiji, baadaye unakwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya, baadaye unakwenda mahakamani, inakwenda hivyo mahakama kuu na kuendelea. Kama una swala la ajira, kuna mahakama za kazi au mabaraza ya kazi, unafuata hivyo. Kama una kesi yako ya kawaida, labda ni kesi ya jinai, unaanza polisi, ukitoka polisi baadaye utakwenda mahakamani. Kama una kesi ya ndoa, utaanza baraza la usuluhishi la ndoa, utakwenda na kadhalika. Kwa hiyo katiba imeeleza kwamba chombo cha utoaji haki ni mahakama, na katiba hiyo imeruhusu sasa sheria kuanzishwa kwa ajili ya mashauri mbalimbali kuweza kutekelezeka. Na kabla ya shauri kufika mahakamani, unaweza kweli ukafuata hizo hatua za kiutawala, kwamba labda wewe ni mwajiriwa, labda unadai mshahara wako, umeandika barua kuomba mishahara yangu na mapunjo na hivi na hivi na hivi, lakini isiwe ndio mwisho, isiwe ndio mwisho. Hawajakusaidia kukupa mapunjo yako, ndio unatakiwa uende mahakamani. Mahakama ndio chombo cha mwisho, na tunawasisitiza sana watu wasitumie mahakama, watumie mahakama zetu vizuri, waende kwenye mahakama kupata haki yao, wala msimalizane nyumbani. Tena kama ni kesi ya jinai, usimalizane nyumbani kabisa, kwa sababu hiyo ni kesi ya jamhuri. Jamhuri inamshtaki yule mtu ambaye wewe amekudhuru. Hiyo yani hainaga discussion kabisa kesi ya jinai. Ni vizuri tu ukaenda mahakamani kupitia polisi au taasisi zingine kama TAKUKURU na kwingine, ukapata haki yako. Kwa hiyo nimesema nisisitize hiyo ili wananchi wasichukulie kauli kwamba mahakamani hakuna maana. Mahakamani kuna maana kwa sababu kuna mihimili mitatu, muhimili wa serikali, muhimili wa mahakama na muhimili wa bunge. Na katika hiyo mihimili mitatu ni mahakama pekee yake ndio imepewa jukumu la kusimamia haki. Serikali ina mambo yake, inasimamia mambo ya maendeleo na vitu vingine, lakini mahakama ndiyo inasimamia haki na inatafsiri sheria ambazo zimetoka bungeni. Kwa hiyo serikali haitoi haki. Serikali inaweza ikafanya majukumu yake mengine tu, lakini sio kwamba haki yangu mimi naenda kuipata serikalini, hapana. Haipatikani kule. Kwa ukivunjiwa haki nenda mahakamani, usiende sehemu nyingine. Pia katiba inasema kwamba mahakama sasa na yenyewe zinapewa jukumu katika kutoa uamuzi. Mahakama zinafuata kanuni ifuatayo. A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu ya kijamii au kiuchumi. Kwa hiyo mahakama na nadhani ndio zinavyofanya, kwa sababu na mimi ni wakili na wasaidizi wengi wanaenda mahakamani kila siku, kwamba kesi yote inapokelewa bila kujali hali ya mtu, kujali na aina ya mtu na hali ya mtu ya kiuchumi na kadhalika, lakini isicheleweshe haki ya mtu bila sababu ya msingi. Kwa sababu kitu kingine kilichosema ni kwamba tukienda mahakamani kesi zinachelewa, kama una pesa kesi zinachelewa. Lakini mahakama zimepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Hawacheleweshi kesi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo kama kuna kesi zinachelewa mahakamani ni masuala ya kiutendaji, lakini sio kwamba mahakama imeondolewa jukumu la kufanya kazi. Lakini pia kutoa fidia ipasavyo au zinaitwa remedy kwa mtu yule ambaye anadai. Lakini pia mahakama imepewa kusuluhisha migogoro. Inaweza ikasuluhisha, mahakama inaweza kusuluhisha, ikaisuluhisha hiyo migogoro, ikaisha kwenye suluhishi ndani ya mahakama, lakini kwa inaweza ikafanya hivyo na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nisisitize tu watu kwamba naomba tumia mahakama, tumia vyombo vilivyowekwa kwa ajili ya kupata haki yako. Usikate tamaa, na kama ni masuala ya fedha ya kuweka mawakili, kuna vyombo vingi tu vya msaada wa kisheria ikiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tunatoa msaada bure kabisa wa kukupa wakili wa kwenda naye mahakamani au kukuandikia nyaraka za kwenda mahakamani, na kuna wadau wengi wanatoa hiyo huduma. Asante sana, naomba simamia haki.